Mwamba Kachilo on the swimming pool. Wewe unalijua bwawa wewe, hatari. E bana, kutoka katika kijiji cha Wasafi. Ehe, hii ni Jumamosi fulani ambayo ni imara kabisa kwetu, tuna dedicate, tunaitumia katika michezo tofauti tofauti, tunaweka akili zetu zinakuwa ziko fresh. Niko kwenye swimming pool right now, lakini lengo la kuwepo hapa hivi tunataka tupate mshindi, tunataka tupate kinara hapa hivi wa kuogelea. Tunahesabu mpaka tatu, tunakwenda tunagusa pale vile. Tunakwenda 1, 2, 3, let's go! Chapa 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 chapa. Eti oh, nataka nishindane na Dolphin, kumbe wapo sawa. Okay. Mbona kama sawa sasa? Mbona kama sawa? Nyinyi wenyewe mnaona nani mshindi? Wewe mama unaona nani mshindi? Ngoja. Pizo, wewe unaona nani mshindi?
Mshindi Momo.
Hapana, hapana. Wewe mwenyewe unani wewe vipi sio? Mimi nimeona kama draw hapo. Tunahesabu 1. Mabibi na mabwana tunahesabu 2. Mabibi na mabwana tunasema 3. Pizo vipi? Mbona umebaki huko?
Dolphin.
Wewe unamjua Dolphin wewe? Eh bana, Kasanda yule mtoto mdogo. Momo umeshinda mzee wangu.
Spalato minatola con la tutta la swimming pool che sbala to fiso la nale Tasumana for dive na suprolala suprolika malo tupio sopio forzale sikala na bibo.
Ikizama chini
Tupo kijijini Wasafi Village Yaman. Umeona mtanange wa kwanza, alafu sasa hivi tunaingia katika competition ya kuzama chini. Kuna Ricardo Momo, kuna Nick Mills, kuna Mwamba Kachil na mimi naingia pale, tunazama ndani alafu tunaangalia nani anakaa muda mrefu.
1, 2, 3, twende.
Wewe rudi ndani wewe. Weye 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 weye. Wewe. Ricardo, twende twende Ricardo. Ah. Woyo.
Sekunde 20. Katumia sekunde 20.
Ah, yule.
Sijamuona akiingia.
Huyu kaingia saa ngapi?
Kwenye hawa watatu mshindi ni Nick Mills.
Umesikia? Sikiliza, sikiliza.
Kudumkia ndani ya maji ni shida, ni kubaki. Yaani mimi nilikuwa naelea lakini
Huyu kwenye juu kichwa inaonekana.
Sikiliza.
Kwani kinachovuta ni mwili au ni
No.
Dakota.
Sio pua, ni kuingia ndani ya maji kabisa. Chini ya maji.
Mpe Dakota.
It's not poor. It's not poor.
Ngoja. Sikiza, Dakota bahati nzuri amekuja, muoneshe pale kwenye kamera Dakota huyo hapo, mama watu. Amekuja pia na yeye ni moja kati ya chief judge wa mtanange huu hapa. Kwa hiyo anashikilia mic, tunaendelea. Tunazama wote kwa pamoja, tunaingia chini wote dibwa.
Wote mzame chini. Mzame chini. 1, 2, 3, twende.
Wewe Ricardo. Twende twende twende, sekunde zinaongea, sekunde. Kwa sasa tuko kwenye sekunde. Wewe Niki, ingiza kichwa ndani.
Niki ana cheat.
Mshindi yule kule. Mshindi yule kule.
Ah, Niki huyu hapo.
Bado anaelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Huyu alikuwa juu hivi.
Vigezo na masharti.
Alikuwa juu. Nyie wote mmeingia chini.
Mshindi ni yule kule.
Huyu hapa alikuwa juu. Huyu hapa alikuwa juu. Hapa mshindi Ricardo, kwa sababu Ricardo
Hata sio Ricardo, mshindi yule kule mwisho.
yule kule.
Ayuba kati kaingia.
Basi ni Ricardo kwa sababu Ricardo katolewa kutoka.
Hii ni Wasafi Village, kijiji fulani hivi imara. Siku ya Jumamosi tunaitumia katika kufanya mambo tofauti tofauti, especially michezo kama hii hapa, unaelewa.
Ricardo anataka kuweka rekodi ya kuzama chini zaidi ya dakika moja kwa sababu personal best yake ni sekunde 21.
Hiyo inaitwa personal
Best ya Ricardo Momo ni sekunde 21. Kwa hiyo sasa hivi najaribu kuangalia amefikisha sekunde 30, umesikia huko? Sekunde 30. Kwa hiyo ameongeza sekunde 9 kwenye ile ya kwanza. Hiyo ndio rekodi yake mpaka dakika hii.
Na kwa mfano mtu akiwa hawezi kukaa sana chini, hana pumzi, anakopo yani kwa kiutaalam labda pengine anakosa nini? Ana ukosefu wa nini mwilini? Hana mazoezi au ni nini?
Yeah, of course anakuwa hana mazoezi. Mfano mimi nikiingia hapa nadhani na sekunde moja tu.
Mchambuzi si lazima awe na taaluma ya ile jambo.
Nani huyo?
Mchambuzi. Mchambuzi anaweza kawa na taaluma aina yoyote ile. Mfano, unaweza ukawa dokta afu ukawa mchambuzi wa mpira.
Unaweza ukawa dokta?
Afu ukawa mchambuzi wa mpira.
Vizuri kabisa.
Muhimu ni kufuatilia lile jambo tu kwa yakini. Kwa huyu mwamba huyo mmoja hapa alikuwa anachambua kuhusu pumzi. Alimaanisha kwamba ana taaluma ya pumzi.
Sawa sawa. Ni mchambuzi tu.
Huyu babu namba 3.
Babu namba 3.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye hahitaji vyeti kwa sababu taaluma yake ni mpira, lakini pia ameelezea jinsi ya kukaa muda mrefu kwenye maji.
Hivyo unawezaga kuimba?
Kuimba?
Hata ukiwa bafuni siwaga unaimbaga zile nyimbo zako.
Najaribu jaribu.
Hebu nimechapie kidogo hapa.
Wajua nakupenda.
Wewe penda.
Ila unani
Sasa lakini mbona umeenda nyuma sana miaka ya zamani?
Sasa si ndio umeniambia kuindari.
Kwenda lindo hiyo mbona unaijua?
Nyingine ipi hebu niambie?
Dakota bwana.
Juzi juzi ameimba wimbo wake mmoja.
Ile karantini.
Karantini hapana.
Kwa nini hutaki?
Ana rap rap mimi siwezi. Kama ni mtu imara mbona unanichosha?
Kuchana una
Ya laiti. Napenda paso kifani. Tofauti.
Unajua tofauti wewe.
Nimridhie moyoni.
Unajua moyo wewe.
Sikuachi.
Usimwache, usimwache.
Leo na kesho peponi.
Weka.
I love you.
Wewe unamjua Dakota? Mara ya mwisho kuogelea ilikuwa lini?
Mimi sijawahi kwanza.
Kwa nini hujawahi?
Siwezi mambo haya. Mimi na maji tofauti.
Wewe umezaliwa mkoa gani?
Tabora.
Tabora kwani hamna maji maji mambo ya mambo?
Yapo mabwawa kibao, siwezi.
Nyinyi ni watu wa kulamba asali tu.
Tunarina na kula.
Mnalina na kula. Hivi kwa mtu ambaye hajui kulina ni kufanyaje?
Yaani kama kuvuna.
Kama kuvuna au kuvua samaki.
Yaani kama samaki anavuliwa, asali inarinwa.
Wewe ndo asali wangu wa moyo, kwa dhiki na faraja mpenzi kadharo, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiyajali hao. Wewe ndio asali wangu wa moyo, kwa dhiki na faraja mpenzi kadharo, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao. We ndo asali wangu wa moyo, kwa dhiki na faraja mpenzi kadharo, na nakupa shata uvumilivu.
Wewe kwa wako utulivu. I can't believe nilivyoanza kumtokea, kumfukuzia. Levo Momo, Baba Levo Momo, Baba Levo Momo, Baba Levo, mnageuka, mnageuka, Baba Levo Momo, Baba Levo Momo, Baba Levo Momo, Baba Levo wewe. Haya, jitu la Kigoma hili jamani. Nawakumbusha tu kwamba hii ni mashine kutoka Kigoma. Hichi ni kibua kutoka Kigoma.
Nimeshinda, hamna shindano zio na zawadi, vurugu itatokea.
Vurugu itatokea.
Nataka sherehe kama hamna maziwa watupe bia tuongeze mambo yetu ya kujigaragaza. Kesho yetu zipo.
Zipo.
Wa mtu basi mpeni mtu.
Sasa punguza kiherehere.
Eba nipeni zawadi zangu.
Tambwe anasema alishawahi kufanya kwa sekunde 16.
Sita.
Fanya hapa tuone.
Kwenda na kurudi.
Fanya hapa tuone Tambwe. Fanya hapa tuende.
Siwezi kwenda mgusha stuka. Mashindano ya nini? Baba Levo umetoka huko safari zako unaenda kushindana vya nini? Ungejitulilia zako jamani. Mguu ushastuka. Bora hata niwe refa.
Baba Levo tunaenda kucheza naye mpira afu anakuwa refa, amesema kwa sababu ameumia mguu ameteguka.
Mguu ushastuka tangu juzi.
Shilole mara mwisho muongea naye lini?
Jana.
Ili shughuli gani ilikuwa mnaongelea?
Tunaenda kurekodi nyimbo mpya.
Kwa studio gani?
Ma photographer.
Tupe kidogo.
Anamuimbia mpenzi wake photographer. Wewe unafahamu si?
Ana mpenzi photographer?
Photographer.
Inaimbwaje hiyo?
Ma photo photo kicha kaka photographer. Ki photo photo kacha kacha ka photographer cha kacha.
Verse yako wewe.
Usiniendelee.
Tumefanya vitu vingi sana na tumekuwa hapa kwa muda mrefu, lakini tumejifunza vitu vingi, tumejuana, tumetengeneza chemistry nyingine mpya kabisa.
Kwa sababu ilikuwa tukiwa ofisini bwana, tunaona kwa mbali bwana, inakuwaje, inakuwa fresh. Lakini kama mimi leo bwana, mimi nilikuwa sijamzoea kabisa hapa George Ambangile. Nilikuwa namsikia mchambuzi George Ambangile. Njoo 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 njoo.
Tupate hivi bwana.
Nini? Nini sasa?
Kwani kesi unataka tuimbe nini leo? Maana kesi hujaja na nyimbo.
Mimi sitaki uimbe leo.
Ehe.
Wewe si unajua kama tusharudi hewani.
I know. I know. Toka jana saa 6. Leo saa 6 usiku.
Unaona sasa elewi wewe George, tumerudi jana au tumerudi leo?
Leo 6 usiku.
Leo
Saa ngapi?
saa 6:01.
Hebu mimi nataka kitu kimoja, tusharudi hewani au sio?
Yes.
Hebu muulize swali hapa George Ambangile. Yes, watu wa michezo.
Swali lipi?
Muulize swali George Ambangile, najua umeshakaa naye kwa muda mrefu lakini hujawahi kumuuliza swali.
George Ambangile, hivi Thiago Alcantara kwenye kikosi cha Liverpool amekuja kuongeza nini ambacho walikuwa hawana midfield wa Liverpool?
Amekuja kuongeza passing sana, upigaji pasi mzuri sana kwenye transition. Kwa mfano Liverpool wakiwa wanashambuliwa walikuwa wakiwini mpira unahitaji pasi ya umakini. Thiago anaofa hiyo pasi na kasi ya Salah na Mane. Nafikiri sasa hivi watakuwa wanatamani yani Thiago aingie kikosini haraka sana, kwa sababu atakuwa anawapa option nzuri sana ya kupiga pasi especially kwenye counter attack. Lakini pia hata Liverpool wakiwa wanashambulia, Thiago atakuwa anatoa ofa kubwa sana ya kuzuia mashambulizi ya timu pinzani, maana yake kwenye defensive transition atakuwa anaiwin ile mipira haraka sana. Fabinho, Henderson alikuwa anaiwin ile mipira. Issue ni kwamba ukishawin unaufanyia nini?
Yaani unapeleka wapi? Yaani sawa ndio ushafanya kazi, ushapata mshahara, unafanyia nini? Kwa ndo Thiago Alcantara anakuja kuonyesha kwamba ukishapata Alcantara anaambia Henderson, Wijnaldum, anaambia sijui Keita, unapopata mshahara wako sasa natakiwa ufanye mambo mazuri.
Thiago Alcantara yuko Liverpool pale. Eh bwana. Naam. Naam.
Uilishe familia yako. Una watoto kama Mohamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino.
Asante sana Ricardo Momo.
Sasa hapa nimwambie, nataka nimwambie Kawambwa hapo ndo utapoona Firmino kwamba anajua kufunga hajui kufunga.
Ricardo Momo, mzee wa kudere.
Kwa sababu alikuwa anachukua majukumu mazito. Sasa hivi anapunguziwa kazi Roberto Firmino. Sasa labda swali la mwisho nakuuliza George Fundi Ambangile. Una backup kama ya Origi, Shaqiri. Why Diogo Jota?
Ina maana yake Liverpool ameshamscout sana. Liverpool ameshamscout sana, amejua nini atawapa, na kwa bahati mbaya Shaqiri huwa anaumiaga mara kwa mara, na hiyo ndo shida imekuwa hapo. Na Diogo Jota ni mchezaji mwenye profile tofauti na Origi. Origi hujua ni striker ambaye mara nyingi huwa pia anatokea pembeni, lakini Diogo Jota ni wide forward, mshambuliaji wa pembeni, hawezi kucheza kama namba 9. Kwa maana yake anaweza akawa msaada kwa Salah au Mane direct kabisa, ni backup. Lakini sio tu backup, maana yake wenzetu wazungu bwana hawana songo mbingo.
Sasa George, basi usimalize kila kitu, watu wasubiri Sports Arena.
Lakini George
Sports Arena
Bwana. Ngoja Ricardo. Tatizo Ricardo umalizagi.
ili ya mwisho hii. Nimegundua kitu kimoja. Kwa nini Jurgen Klopp kila msajili ambaye anamsajili yeye, mchezaji ambaye amsajili yeye, yule ambaye ashakutana naye na akamzuru.
Yeah.
Tumeona kwa Sadio Mane, tumeona kwa Mohamed Salah.
Ndio.
Unajua Salah Liverpool ilicheza na AS Roma, ilikuwa ni iko pre-season wakati iko Roma aliwafunga jua Salah Liverpool.
Naam.
Afu akiwa kocha ni Klopp. Tumeona kwa Fabinho ilikuwa ni pre-season Monaco alicheza huko.
Minamino
Tumeona kwa Minamino, tunaona sasa hivi kwa Diego. Kwa nini Klopp amekuwa anapenda kusajili usajili ambao lazima mchezaji awe amecheza naye, amemdhuru, afu ndo amlete kwenye kikosi chake cha Liverpool? Why? Fundi mtaalamu.
Ngoja nimjibu. Naomba nimjibu. Ngoja basi George, ngoja nimjibu mimi. Mimi mwenyewe mpira nafuatilia. Unajua Van Dijk.
Van Dijk.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu watu wanachotakiwa kufanya kwanza ni kuifuatilia Sports Arena, au sio?
Ndio.
Ili wapate vitu kama hivi.
Na mfuatilie na Kawambwa.
Sasa hapa niko na Kawambwa, lakini niko na George Jobu. Huyu ni George Ambangile. Hivi watu hawachanganyagi majina yenu?
hawachanganyi sasa na George Ambangile sasa hivi hawachanganyi.
George Jobu? Okay. Bwana Kawamba, nataka umuulize George Jobu swali
Swali lipi sasa?
lolote la mpira na tusharudi hewani sasa hivi.
Swali la kisports.
Sasa mbadilishie swali. Muulize swali la hapa Bongo hapa, mpira hapa Bongo Tanzania.
Labda ningependa kujua kwamba Ligi imeshaanza, ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kwa namna timu zilivyofanya usajili, anitajie top 4 ambayo anaipredict ya msimu huu.
Swali top 4 nadhani bado watatu wanaingia ni Simba, Yanga na Azam. Bado wanaingia kwenye top 4.
Nasema vipi? Naambia kaambwa. Ukitaka kumjua mume mwenzio, mwache mkeo. Ndani ya wiki utasikia andika caption nzito. Sijai kupenda kama ninavyopenda sasa. Sasa ndio mimi ujiulize, kumbe kwani shida vipi huyu?
Top 3 bado watatu wale wale wataingia, Simba, Yanga na Azam, kwa sababu bado unaona quality yao iko kubwa sana tofauti na wengine.
Ila Simba juzi alipigwa eh?
No, alitoa sare na Mtibwa. Ameshinda mechi moja, ametoa sare mechi moja na pointi 4. Sawa sawa na Yanga naye na pointi 4.
Yanga
Azam ana pointi 6 na kuna mwingine ana pointi 6 ambaye ni nani? KMC ana pointi 6. Yes, biashara ya wameanza vizuri lakini sasa issue itakuwa kwenye consistency. Nadhani KMC kaanza vizuri. Sijajua kama ataweza kuendelea na Mungu amesuasua.
Kweli kweli.
Ya, na Mungu amesuasua.
Sogea kwa hapo.
Mtibwa naye hajaanza vizuri sana, japokuwa sio vibaya kama msimu uliopita. Kumpata mmoja ambaye ataingia kati ya wale wanne, simuoni na Mungu akiingia.
Monda.
KMC akiwa na consistency yake ataingia kwenye top 4.
Subiri nibadilishe kidogo afu ndo utajua kwa nini nataka nimuulize tena Job. Nitajie top 4 yako ya England pale. Nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne ambao unaona kwa namna usajili umefanyika.
Okay. Title contenders bado atabaki Liverpool na City so far kwangu mimi.
Nafasi ya kwanza, sikiliza swali ujibu kama unavyoulizwa.
Na
Nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
mimi sio mnajimu kusema nani atakuwa kwanza, nani atakuwa ngapi, wangapi, wangapi, lakini nasema tu title contenders, yes.
Lakini huwa una predict, una predict.
Title contender. All in all, Arsenal out of top 4.
Okay, nafasi ya kwanza
Chelsea.
City,
Manchester City, nafasi ya pili, nafasi ya tatu.
Liverpool,
Chelsea bana na wewe.
Chelsea.
Tulia basi.
Mbona kama hutupendi?
Mbona unajipakulia minyama?
Chelsea, Chelsea,
Sasa
Chelsea.
Chelsea, Chelsea, bado namfikiria Chelsea. Haja ni convince.
Nafasi ya tatu nani?
Everton.
Na wasiwasi na Everton na Tottenham.
Nafasi ya tatu.
Yeah.
Ya nne.
Ya nne anaweza kama Man U.
Probably anaweza kaingia, no, itakuwa ni ya kugombania Chelsea, United, Arsenal.
Kwa nini wachezaji wa kibongo wakienda kucheza mpira nje, yani nje ya Tanzania, si ndio? Wanacheza kule alafu tena wanarudi ligi kuu ya hapa Tanzania. Tatizo linakuwaga ni nini pale? Hawajui mpira, wakienda huko ni mieyusho inakuwaje?
Ya, umeniuliza swali la ambalo litakiwa kuulizwa wachezaji wenyewe.
Mimi nakuuliza wewe sasa huko kwenye ligi.
Sasa nisikilize sasa, nisikilize. Bwana Sanya, nisikilize basi.
Nakusikiliza.
Si umeniuliza katika eneo langu na mimi nakujibu professionally vile ambavyo unapaswa kujibu.
Ndio.
Sitaki kukurupuka, umeelewa?
Ndio. Uliza.
Sisi hilo swali huwa tunajiuliza na tunatamani pia kuwauliza wachezaji ambao huwa wanarudi ni kwa sababu zipi?
Kumbe na nyinyi mnajiuliza.
Kuna sababu nyingi sana. Kwanza, machoni na vichwani mwa watu, sababu ya kwanza ni kushindwa. Umeelewa? Tunaamini kila mtu anacheza soka ili apige hatua, na unapotoka nje ya nchi unakuwa umepiga hatua zaidi. Kwa nini unapiga hatua alafu unarudi hatua nyingine nyuma? Kuna challenges nyingi sana. Labda kwa kesi ambayo ni ya hivi karibuni, Farid Musa ambaye amerudi Yanga, yeye alikwenda Hispania. Hispania timu ambayo pengine yeye alitamani kucheza ligi kuu, lakini sio timu ya ligi kuu. Kuna mambo ya nafasi, kuna mambo ya mazingira. Unapohama kutoka nchi yako kwenda ugenini, kuna vitu vingi sana vinakuzunguka. Sasa swali zuri ambalo unaweza ukajiuliza ni kwa nini wachezaji wengi wa nchi nyingine za Kiafrika, especially West Africa, kwa maana ya Afrika Magharibi na hata Afrika ya Kaskazini, wanafanikiwa wakitoka Afrika na wakwetu hapa wanafeli wakitoka nje ya Afrika.
Mimi mwenyewe najiuliza kabisa.
Hilo ndo case study ambayo tunatakiwa sisi kama watu ambao tuko katika tasnia hii ya wanahabari wa michezo tuangalie tunawapatia vipi majibu wa Tanzania. So swali rahisi ambalo unaweza ukalijibu.
Hivi Kichuya naye akarudi eh?
Kichuya alitoka, alienda, alikuwa hapa hapa Afrika, hakutoka nje ya Afrika.
Sawa, lakini alitoka Bongo.
Of course alitoka nje ya Tanzania, lakini hakutoka nje ya Afrika.
Lakini akatoka akaenda Misri afu akarudi tena nyumbani.
Akarudi Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni kama mchezo ama imekuwa ni kama utamaduni wa kutoka.
Wewe ikusikitishi kama mchambuzi na mtangazaji wa vipindi vya michezo ukiona mchezaji anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine afu tena anarudi tena hapa hapa nyumbani?
Tunawahi kuulizwa wakati mwingine, mbona nyie hamtoki kwenda BBC ama Sky Sport?
Tuendelee.
Umeelewa? Kila kitu kina challenge yake. Of course natamani, ndio nakwambia, natamani kuona wakina Samatta wanakuwa wengi zaidi.
Lakini sisi hatuja tunajua kuna Musa Hassan Mgosi, kuna Ngasa. Hivi wale kiumri watakuwa wamepishana kidogo kati yao wawili, nani mkubwa mwenzake, nani ana umri mkubwa?
Sijaona vyeti vyao vya kuzaliwa, lakini kwa namna ambavyo ukiwatazama, Mgosi ni mkubwa kuliko Ngasa.
Yaani ukiangalia tu ile yani. Ngasa. Na Ngasa sasa hivi hayupo Yanga.
Ngasa yupo Ndanda FC, lakini kwa kucheza kandanda wote wamepita katika vilabu vikubwa. Ngasa amecheza Yanga, amecheza Azam FC, amecheza Simba, lakini pia ukimtazama Mgosi pia amecheza Simba, wote pia wamecheza timu ya taifa
Sasa hivi Mgosi sasa hivi si kocha wa timu ya Simba ya wanawake.
ya Simba Queens.
Sasa kwa nini Ngasa pale Yanga hawataki kumpa nafasi naye akasimama? Kwa sababu unajua Ngasa kaisaidia sana Yanga eh. Sasa hivi tena Ngasa yuko Ndanda. Na Ngasa bwana, mpira sasa hivi tunaona kama unaanza kumkimbia kimbia kidogo. Tutue tu wazi, unajua eh. Sasa pale Yanga kwani waoni kama pale Ngasa anaweza akakaa pale akata mshauri mshauri?
Swala la ushauri sasa inategemea yeye mwenyewe anapenda kuwa mshauri. Maanake inawezekana ukamlazimisha mtu awe mshauri, lakini yeye mwenyewe hakuhitaji kuwa mshauri. Na kitu chingine kwenye swala la kozi ya ukocha, unajua hauwezi kuwa kocha kama hujapitia kozi za ukocha. Mgosi alijiandaa, umeona, alijiandaa, lakini Ngasa yeye hajajiandaa kuwa kocha.
Okay. Oh.
Yeye bado anaendelea kusakata kabumbu.
Kabumbu, okay. Wewe na Zembwela nani mkubwa?
Mdogo Zembwela wewe.
Zembwela ni mdogo.
Unafurahisha na mimi. Sema tu mimi nazeeka na handsome, lakini
Eh?
mimi bwana mimi mdogo sana Zembwela.
Kumbe ni mkubwa kuliko Zembwela. Sasa kwa Zembwela ni mdogo kwako.
Mdogo mdogo.
Sasa kwa nini watu wanamuita babu Zembwela afu wanakuita Big Daddy?
Ni AK yake labda anaishi kizee sijui. Lakini nazeeka na handsome wangu.
Wewe handsome boy wewe. Hebu tuende pale kwa vijana wako.
Unataka nipige naye mara story mara matatu?
Yule ni kijana wako yule.
Mwanangu tu
Kitu gani ambacho anakuvutia sana yule kijana wako Charles William kwenye kipindi cha Good Morning pale?
Chazi bwana ni anachonivutia kwanza anafuatilia mambo. Kwa hiyo na sisi tunapotengeneza kizazi cha watangazaji wengine ambao wana uwezo mkubwa wa kuchambua mambo, basi tunaangalia vile vipaji kama vya kina Chazi.
Ndio. Nataka umuulize swali moja Big Daddy. Swali moja afu alijibu kwa urahisi sana kwa shortcut.
Swali moja tu. Alijibu kwa urahisi sana. Sasa mbona maswali yako mengi ya
Moja tu mimi nataka.
ajibu kwa ufupi.
Asitumie sekunde 5 kujibu.
Ana watoto wangapi?
Kuna maswali ambayo hatuwezi kujibu. Haya maswali mengine ni chonganishi.
Okay, muulize lingine.
Swali lingine. Bana, swali lingine ambalo atalijibu.
Kwa urahisi.
Mimi maswali mengi nayotamani kumuuliza atagoma kuyajibu.
Kwa urahisi. Muulize. Ile sasa hivi atajibu.
Ana miaka mingapi?
Nina miaka zaidi ya, nimebakisha miaka michache kufikisha 50.
Una mingapi yani?
Miaka ya kugombea urais of course. Na kuongoza.
Ni ipi hiyo?
Kugombea urais inaanza miaka 40.
Kwa na miaka 40.
Inaanzia hapo.
Zaidi ya miaka 40. Kwa una 49.
Unajua kwenye utaratibu wa sisi kwenye habari, hata kama tunatangaza kwenye electronic, tunasema hata kama ni watu labda tunasema zaidi ya bilioni 2.5 zimetumika au chini ya au kati ya bilioni 2.5 na bilioni 3.
Yeah. Hebu mpige swali moja, ajibu kwa ufupi.
Ajibu kwa ufupi. Chazi, kwa sababu ninapenda sana kwenye eneo lake la siasa, nataka nimtoe kule. Nimuulize tu swali la kawaida la kijamii kwamba ni kijana ambaye simuoni na pilika pilika za vijana wenzie, anaoa lini?
Kuoa ndugu yangu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na mpaka sasa hivi sijapata mtu wa kumuoa. Kwa hiyo swala la kuoa tena halipo kwangu tena, lipo kwa muhusika ambaye akipatikana huku aliko, akipatikana tunalimaliza hili swala.
La mwisho.
La mwisho tu mimi ningetamani kujua kwa Chazi, kwenye mfumo wa kupata mke kuna namna mbili, ama utafutiwe
Au ujitafutie? Yeye angependa mbinu gani?
Ng'ang'ania kwenye eneo moja.
Jibu swali hilo. Kuna mfumo miwili, kutafutiwa au kutafuta mwenyewe. Wewe unapenda kutafutiwa au kutafuta?
Mke inabidi nitafute kwa sababu mke si unanipatia mimi bwana, ni kitanzi. Zamani kidogo ilikuwa ni rahisi kumwamini mzazi akutafutie. Sasa hivi kwa pilika pilika za vijana wa sasa hivi, mzazi mwenyewe kumhakiki huyo mtu akukuletea ni vigumu, inabidi wewe ndo ufanye, kwa sababu mzazi mwenyewe unakuta hatumii Instagram, haangalii status, na huko ndo unaweza ukakuta unataka kujiridhisha na baadhi ya mambo bana.
Basi tuishie. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kinawasumbua sana vijana wengi wakiwa nyumbani na wazazi wao, vijana wengi wanakuwaga sana wanaogopa wazazi wao, lakini mimi niko na Zembwela hapa, ni babu, ni baba ambaye ni baba yangu yani, au sio? Lakini ninavyoishi naye, naishi naye kama yani kijana mwenzangu, tunapiga story, tunacheka, tunataniana, tunapeana maushauri. Hiki kitu Mungu amekubariki sana. Na nyumbani nafikiri kipo hivyo hivyo au ni ofisini tu?
Wanangu mimi ni rafiki zangu. Mimi nina watoto wa kike wakubwa wawili. Na niliwahi kusoma sehemu pakinifundisha namna ya kuishi na watoto wa kike. Rafiki mkubwa wa watoto wa kike ni baba, kabla hajapata rafiki mwingine ambaye ni mumewe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi natimiza majukumu yote ya urafiki na mwanangu. Mimi ni mpenzi wa mwanangu wa sasa mpaka atapopata mpenzi wake. Ya, anacheza naye na hang naye out na nunulia kile anachotaka. Hata vitu ambavyo Kiafrika vinachukuliwa wakati mwingine ni siri, mimi naenda kumfanyia mwanangu shopping ya shule, yuko form 5 sasa hivi wa kwanza. Na wa pili yuko form 1 Bright Future pale. Na wote nawafanyia shopping mimi kila kitu, shaving machine, pedi, si mdogo mdogo yule.
Watatu yuko form ngapi sasa? Bwana, mbona babu kama umechelewa sana?
Na watoto wangu hakuna ambaye yuko tofauti na mwenzie chini ya miaka 5, ni miaka 5 kwenda mbele. Ya, na
Uzazi wa mpango huo.
si mpango tu kwenye uzazi, lakini mpango pia kwenye kuwasomesha. Kwa sababu misingi ambayo sisi tumekuwa na kusoma haikuwa mizuri sana kutokana na vipato vya wazazi na mazingira ya maisha kwa ujumla. Kwa hiyo sikutaka wanangu wakanyage katika unyayo wangu nilipoinua katika mtiririko mzima wa elimu. Nilitaka wasome vizuri sana kwa kadri niwezavyo, ili baadaye huko asije akanilaumu katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wanangu wamesoma kwenye hizi senti kufanyaje hizi tokea darasa la kwanza mpaka kwenye kidato hiko cha kuendelea.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi niko na babu Zembwela Beberu. Sasa hivi tusharudi hewani babu. Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam. Tuko Dodoma pia 104.1. Tunawaambia nini wale ambao walikuwa wanatusubiri sana kwa hamu?
Mimi nafananisha na mfano wa shamba. Sisi tulikuwa shambani, tumefyeka shamba, tumetoa magugu.
Tembee kidogo basi babu.
Akunitembeza sitaki. Tutaongea tuko baba, tembea tuende wapi bana? Wewe kama una sharti, kama una masharti wewe tembea, ukimaliza utakuja kunioji baadaye.
Si hivi tunaenda hivi. Basi malizie.
Ni wazi kwamba sisi tulikuwa tuko shambani. Tumefyeka shamba, tumetoa magugu, tumelima, tumepanda, tumepalilia, tumeweka mbolea. Na sasa tunarudi na mazao. Wayasubiri mazao.
Wasubiri mazao.
Zembwela ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana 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 na kila mtu na anacheka na kila mtu. Huyu mimi kakaangu, yani rafiki yangu, naongea naye vitu vingi sana. Tumetoka naye mbali, shemeji yangu, msitaki kujua kwa nani achaga umbea.
Shemeji kwa nani?
Haikuhusu.
Atuambiane sasa.
Sio masuala kwenye media, ni masuala ya kifamilia.
Yupi huyo shemeji?
Haikuhusu.
Haya sawa basi nataka muulize swali moja babu, swali ambalo atalijibu kwa sekunde 5.
Swali hilo eh? Nataka kumjua mke wake yuko wapi.
Netherland.
Si umesikia jibu hilo?
Nataka swali lingine.
Swali jingine.
Maswali manne nimekupa.
Anawezaje kukaa Tanzania kwa muda mrefu yeye mke wake yuko Netherlands? Yaani hapa katikati anakuwa kwa vipi hapa?
Sijui muda mrefu ni kipimo gani?
Unakutana naye mke wako kwa muda gani?
Muda wote tu.
Muda wote wewe uko Tanzania, yeye yuko Netherlands. Na hapa katikati kulitokea masuala ya corona. Yeye yuko huko, wewe uko hapa. Yaani unataka kutuambiaje hapa katikati wewe hau chepukilization?
Kila kitu kiko kichwani. Serikali yangu ni kichwa changu. Na bahati mbaya sana asilimia kubwa ya watu wengi wanauruhusu mwili ndio uendeshe akili. Mimi akili ndio inaendesha mwili.
Hakuna ajali mbaya ya kisaikolojia kama mwili uvae akili. Una mpango wa kujitunza mpaka muda gani ili usiharibu heshima yako?
Naendelea kujitunza kwa sababu bado niliolewa, sasa hivi niko sijaolewa, na kwa sababu sitaki kuingia kwenye ndoa haraka haraka kwa sababu nilifanya mistake huko nyuma. Kwa hiyo nataka nimsome nitakayekuwa naye na nimpate mtu sahihi. Kwa hiyo kwa baadaye nitaingia, ila kwa sasa hivi ndio maana unaona sina skendo mbaya, sina nini, nitaendelea kujitunza kama mnavyoniona.
Bwana, niko na Mwanaidi hapa na namuona hapa anapika pika vitu kidogo, samaki nyingi safi. Mwanaidi, tumerudi town mwanangu sasa hivi Wasafi FM. Tushamaliza ile adhabu yetu ambayo tulipewa na tumejifunza vitu vingi. I hope tukirudi sasa hivi kwenda kutangaza kuna vitu vingi tutafanya.
Kikubwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanasema kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea chini ya jua kina sababu. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kutokea ambacho kimetokea, ndio maana pia tumekuwa pamoja, tumepata nafasi ya kujumuika pamoja. Mbali na kwamba imekuwa ni funzo kwetu, lakini imetupa pia fursa ya kujifunza mambo mengi sana wakati tuko pamoja hapa Wasafi Village. So tunarudi mjini na tayari tuko hewani kwa wale ambao wako Pwani, kule Zanzibar, hata hapa Dar es Salaam, lakini kule Dodoma tayari tuko hewani na tunaamini soon mambo mengine mazuri yanakuja.
Dodoma.
Kwa hiyo hiki kimekuwa ni kitu kikubwa, tunashukuru sana kwa uvumilivu wao, maana unajua wengine walikuwa wanatufuata, wanasema pamoja na kwamba mmefungiwa lakini bado tunaendelea kuwafuatilia kupitia platform zenu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri kiukweli, japokuwa wanasema kwamba tumeitumia fursa vizuri. So big up kwa mabosi ambao walifikiria hiki kitu, kimekuwa ni kizuri sana.
Hivi niulize maswali mawili matatu. Shortcut ni kujibu, afu na mimi nitakuuliza ya kwangu.
Nikuulize wewe, kwa nini wewe unakuja kuamsha watu asubuhi na mapema wakiwa wamelala?
Kwa sababu mimi hapa nilivyokuja niliambiwa kazi yangu ni mimi kutengeneza kitu ambacho kitawafanya wale ambao wanawafuatilia nyie waendelee kuwafuatilia.
Kwa nini unasuka nywele na wewe ni mwanaume?
Kwa sababu kusuka nywele ni sehemu ya maisha. Nani kakwambia kwamba ule ambaye anatakiwa kusuka nywele ndio ipo sahihi?
Unajua ni dhambi.
Ni wapi imeandikwa?
Ni dhambi.
Wapi imeandikwa?
Wewe kama mwanaume, kwa sisi Waislamu ni dhambi kusuka nywele.
Wapi imeandikwa?
Ndio nakwambia wewe jua tu kwamba
Naomba uniambie hiyo sehemu kwamba mtu, ngoja kwanza, mtu ambaye akinyoa kipara ndio yuko sahihi.
hairuhusiwi. Sio akinyoa kipara yuko sahihi.
Sema nini? I love you.
Thank you, I do love you too.
I love you. I want you.
Hebu nenda huko.
I want you. Mwanaidi, no.
Nitolee shida mimi, haya ni matatizo.
No, no.
Alafu wewe siku ya mwisho kuja.
Mwanaidi.
Kila siku unakuja.
Mwanaidi hivi ngoja.